Haleluya. Pengine hao watu walikuwa pengine hata waheshimu mtu, pengine hawangefanya jambo kama lile, maana hawakuwahi fanya tena. Haleluya. Unajua pesa ikipitia mahali, kuna wakati unapata shida. Kuna wakati nilipata shida kubwa, sasa nikajua, nikawa text, nikawaambia niko na hii shida, niko na hii shida, mnaweza nisaidia? Haikurudishwa. Haleluya. Because hiyo ilikuwa yangu. Ningefaa nimwambie yule kama vile nilivyomwambia, na yeye ashughulike. My life is a good example for what God can do. Haleluya. Maana sio hayo tu, mengi yamefanyika, mengi yamefanyika. Kwa hivyo kuna destiny helper wamewekwa wako na wanaweza zuiliwa na adui. Haleluya. Wewe mwelekee Mungu, fungua hao watu, mwambie Mungu kile umeachilia changu na kinifikie. Haleluya. Nisitoke nje ya ujumbe. Discipline. Haleluya. Ukiwa haujapitia training ya discipline, hata wale watu kunena nao huwezi, utawapoteza. Na wengine ndio maana wanadisipliniwa ama wanatrainiwa, wanafanywa kuwa na nidhamu, ili wakipatana na watu kama wale watajua kuwatunza. Bwana Yesu apewe sifa. Tunadisipliniwa katika Ukristo, hali ya kukaa kwetu, kuenenda kwetu, maongeo yetu. Haleluya. Behavior zetu, vile tuna behave, matendo yetu, vile tunatenda. Haleluya. Yote tunatrainiwa ili utakapowekwa katika madhabahu usitukane watu. Haleluya. Usiringe, ili utakapopatiwa kitu fulani, haleluya, usiringe. Kuna mtu mmoja Mungu alipenda kunifundisha na yeye, na nikasikia hayo mafundisho yalikuwa kwa uzito, na ni mtu ambaye aliinuliwa na Mungu, ama alipata kuinuka wakati ambapo hakufai. Haleluya. Na alipoinuliwa akapata pesa vizuri, akaanza kuona watu bure. Najua wakati huo hizo habari zilikuwa zimeenea, tu video tulikuwa tunatumwa kwa mitandao. Kama ni kilabu anaingia, anawaambia wanaume wapige magoti hapo, anaanza kuwakojolea tu vichwa, alafu anawapea pesa. Maana pesa ni mingi. Hakwenda muda mrefu akakufa, hakuishi. Lakini amepokea kitu bila good training. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, ujumbe huu ni mkubwa, lakini wakati unatrainiwa na Mungu, wacha kucomplain. Haleluya. Najua nashindwa tunapelekwaje bila kuingia kwa Bible. Tuingie Hebrews 12 verse 10. Hebrews 12 verse 10. Biblia yasemaje? Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama vile walivyoona vyema, bali yeye kwa faida yetu, ili tuushiriki utakatifu wake. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Haleluya. Tunaambiwa wakati discipline mtu Ako katika ile area ama mahali pa discipline, hawa sio kitu cha furaha. Haleluya. Na ndio maana huwa na complain nyingi katika maisha. Watu huwa. Haleluya. Sijui umemcomplainia Mungu namna gani. Haleluya. Lakini katika mahali pale kuna complain nyingi. Lakini nakwambia, nataka kukuambia siku ya leo, wacha kucomplain, kubali hata kama sio ya furaha, kubali Mungu akutrain. Haleluya. Ili nisimame hapa vile unaniona leo, nimehubiria viti na sio Sunday moja. Unasimama kanisa, unahubiri, hakuna speaker. Sunday ya kwanza kulikuwa hakuna viti, ni kuketi chini kwa simiti. Unaamuka, unahubiri, unatoa sadaka, unaimba nyimbo, unahubiri tena, unamalizia na maombi, na unaambia watu twende nyumbani ambao hakuna. Unasema neema pamoja. Haleluya. Unachungulia kwa dirisha kama utaona hata mtu hata mmoja ambaye anakuja na kanisani. Siku moja niliona mwanaume tu amevaa suti vizuri, nikaona huyu sasa atakuja kanisani, nikaanza kufurahi. Nikagoja kwa mlango, maana ilikuwa mahali kwa ghorofa juu. Nikagoja, nikagoja, sikumuona. Haleluya. Lakini ile kiu ya kugoja nione angalau hata mtu mmoja. Haleluya. Lakini hakuna training. Mateso unayapitia kwa maisha, umeokoka, haleluya, lakini training. Haleluya. Kile unachopitia leo, wale ambao mmeitwa, vumilia kwa sababu ni training. Siku moja utasimama. Haleluya. Sio kwa kanisa tu, hata kwa maisha. Haleluya. Hey, mimi vile nimetrainiwa saa hizi hata kwa kazi siwezi cheza. Najua. Haleluya. Mateso ambayo nimepitia. Nakwambia ukitaka kujua kazi ni njia mzuri ya kutrain mtu, angalia wakati wa umefanya kazi yako, umepata shilingi 1000. Haleluya. Hata uwe na rafiki yako ama uwe na marafiki wangapi. Haleluya. Hakuna wakati utaambia tukae chini tukule, hata mkikula utakula kwa nidhamu. Haleluya. Utaambia tunakula 200. 800 niko na kazi nayo. Haleluya. Lakini leo hii mtu atoke tu kwenye ametoka akuja kupatia 1000, hajakukopesa, amekupatia. Haleluya. Hata ya kukopeswa pia haitumikangi vizuri. So amekupatia. Unaita wale marafiki naambia kujeni, itisheni kila kitu mnataka. Haleluya. 1000 iko hapa. Kwa maana hiyo hauna ile nidhamu yake kwa sababu haujabeba uzito wake. Haleluya. Lakini hii unajua mahali umechoka, kwanza unaenda tu, hata wewe mwenyewe ukikula, ukikumbuka kuchoka umechoka, ukikumbuka vile kesho utachoka, unaitunza vizuri, unafanya kitu ya maana. Haleluya. Na ndio maana kanisa wa Kristo tusitegemee vitu vya kupewa. Na ndio Daudi alipopewa kila kitu, uwanja wa kupuria ngano, amjengee Mungu madhabahu na pia ng'ombe wa kutoa sadaka, alisema hapana, siwezi kumtolea Mungu wangu sadaka ambayo haijanigharimu. Haleluya. Na chingine alikuwa anakataa kitu ya bure, akasema wacha nigharimike ili niweze kubeba uzito huu. Haleluya.
Amen.
Nanena na wale ambao mko hapa na Mungu amewainua katika mahali tofauti. Haleluya. Usiangalie wakati wa kupewa, angalia wakati wa wewe kupeana. Haleluya. It is better you give out. Maana ambaye amepewa anaweza kosa kumtukuzisha Mungu. Na hiyo ndio kitu Daudi aliangalia. Lakini ambaye anapeana anaweza kumtukuzisha Mungu, maana ametoa moyo Wake. Haleluya. Wapendwa, tumeambiwa tubariki. Haleluya. Omba Mungu ukuwe baraka. Be ready to be disciplined early. Badilika mapema, kuonekane utofauti kati ya yule ambaye anatrainiwa ili akaweze kuingia mahala pake. Lakini niko na ujumbe siku ya leo, kama utakubali kutrainiwa mapema, utakaa pale katika training, na wakati mwingine unaweza kutupwa nje, maana umekaa sana, na wengine wanahitaji kuwa pale kutrainiwa. Wakati wa training sio wakati mzuri. Haleluya. Ah, tuendelee. Nothing changes until your mind change. Nothing changes until your mind change. Haleluya. Mawazo yako, mambo ama jambo haliwezi kubadilika hadi wakati ule mawazo yako wewe mwenyewe itabadilika. Haleluya. Wakati unatrainiwa huwa unachenjiwa, wakati mwingine unafanyishwa practice na mikono na miguu na wapi, lakini kile kinachobadilishwa sana ni mawazo yako. Haleluya. Unajua wakati mwingine mawazo hubadilishwa kwa matendo. Kile unachotrain kinaingia hapa, kikishaingia hapa, haleluya. Hata nilikuwa juzi najiangalilia hawa watu ambao siku hizi wako na mchezo, anakuja anajifanya ameiba kitu, ana dance pale. Na nikaona mwingine alienda kwa askari, na alipoenda akajifanya kwa duka anachukua kitu, akajifanya ni kukimbia. Nikaangalia yule askari.